Hii ni idhaa ya Kiswahili ya DUG TV1. Miski ya Roho, tunavuma kwa kasi.
Audio Jungle.
Taarifa ya habari inaletwa kwenu na mimi Juma Jamali.
Audio Jungle.
Muhtasari wa habari. Hamasa ya Mheshimiwa Sheikh Maimona Ndofuso Mahmud kwa wananchi kwa ajili ya kujiorodhesha, huku wakitazamia uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Disemba mwakani.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ziara ya Mheshimiwa Sheikh Maimona Ndofuso Mahmud katika soko kuu ya jiji la Bukavu, Kadutu, na kujitolea vizawadi kwa akina mama na vijana, huku lengo kubwa ikiwa ni kupambana na umaskini, njaa na kuwalinda vijana na makundi ya uhalifu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Habari kamili. Asubuhi mida ya saa 3 ndipo Mheshimiwa Sheikh Maimona Ndofuso Mahmud alipowasili kwenye ofisi yake, huku akipokelewa kwa shangwe na vigeregere na wafuasi wake, akina baba, akina mama, vijana na wazee. Tumsikilize Mheshimiwa Sheikh Maimona Ndofuso Mahmud kwa hamasa.
Ni harakati za kuweza kunishindikiza kunako centre ya kujiorozesha, sababu kujiorozesha ni amri ya wananchi na nakwenda kutimiza wajibu wangu kama vile mwananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio maana wandugu, jamaa na marafiki waliona vema kuweza kunishindikiza ili niweze kujiorozesha ili tuweze kufikia kunako uchaguzi ambao unaandaliwa mwaka huu mwezi wa Disemba tarehe 20. Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niko candidate député national tena provincial. Viti mbili hivi nitaweza kuvigombea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nafikiri kuwa nusura yake Mwenyezi Mungu itatusaidia tuweze kubuka ushindi, na ndio maana tunahimiza wajumbe, tunahimiza wanamemba wetu, tunahimiza population yote kwa jumla ya mji wa Bukavu, sababu circonscription electorale yangu ni ya mji wa Bukavu. Watakao nichagua mimi watakuwa ni wakaaji wa mji wa Bukavu kutoka katika commune zote tatu, Bagira, Ibanda na Kadutu. Na ndio maana ninawahimiza kabisa kuweza kujiorozesha kwa wingi ili tuweze kumuunga mkono rais wa jamhuri, sababu sisi tuko kwenye Union Sacrée, hakuna la kuficha, ni kitu cha wazi, na wakati tutakuwa pamoja tunaweza kumshindikiza rais wa jamhuri, na ndio maana ninawaomba waweze kujiorozesha kwa wingi na hivyo hivyo kunishindikiza na mimi, sababu bila wao kujiorozesha, hata kama watasema wananipenda namna gani, watakuwa hawatafikia kwenye malengo. Na kwa kweli ndio maana nawaomba sana wakaaji waweze kujiorozesha kwa wingi, na siku zenyewe zinakwisha. Wale ambao walikuwa kabisa hawajafikia lengo hili waweze kujiorozesha ili tupate ushindi tarehe 20 Disemba mwaka huu.
Mida ya saa 4 msafara ukawa umeanza kuelekea katika soko kuu ya Kadutu, kutokea kwenye barabara du Gouverneur kuingia kwenye barabara Patrice Emery Lumumba. Zilikuwa ni shamra shamra, msafara ambao ulitetemesha mji wa Bukavu, huku wapita njia wakiulizana, jamani, kulikoni? Msafara huyo ulikwenda moja kwa moja na barabara Patrice Emery Lumumba, meya la jiji la Bukavu, Place de la Paix, Feu Rouge, Place de l'Indépendance hadi kwenye soko kuu ya Kadutu, ambapo vile vile Mheshimiwa Sheikh Maimona Ndofuso Mahmudu Alipokelewa kwa shangwe na vigeregere na wakaazi wa Nyamugo na vile vile wafanyakazi wa soko kuu ya Kadutu. Moja kwa moja alipokelewa na mkurugenzi wa soko kuu ya Kadutu, ambapo naye aliweza kuhutubia wananchi na kumkaribisha Mheshimiwa Sheikh Maimuna Ndofuso Mahmud, huku akiwahutubia wananchi maelfu na maelfu ambao walikuwa walihudhuria na kuweza kujitolea vizawadi kwa akina mama na vijana. Waliweza kujipatia umbrella takriban 20 na meza takriban 20, huku lengo kubwa ikiwa ni kupambana na umaskini, njaa na kuwalinda vijana na makundi ya uhalifu. Baada ya hapo, mheshimiwa aliwatembelea akina mama, hususan wale wanaouza nguo za mitumba zinazozoeleka huku kwetu kwa jina la vyeti. Mheshimiwa alipokelewa na akina mama kwa shangwe na vigeregere, huku wakiimba, wakicheza, wakimsifu, wakimwita majina ya kila aina. Mwanzo kabisa, mkurugenzi vile vile aliendelea kumpokea. Tumsikilize.
Kwa kweli nashukuru sana Mungu kuweza kutujalia kuweza kuonana. Naona kuonana hivi ni kitu kizuri sana. Mimi ni mtoto wenu, naitwa Maimona Ndofuso Mahmud. Kila mara nasema haiko Maimuna, Maimona ya verbe komona, kuona.
Baada ya hapo alikaribishwa Mheshimiwa Sheikh Maimuna Ndofuso Mahmud kuweza kuhutubia akina mama na kuweza kuwakirimu zawadi ya mabati takriban 100. Baada ya kujipatia zawadi hiyo ya mabati ya kina mama, alijitokeza mwanamama mmoja kwa niaba ya kina mama wote na kutoa shukrani zake za dhati kwa Mheshimiwa Sheikh Maimuna Ndofuso Mahmud. Tumsikilize.
Tunapata Moise njo Ndofuso, mtoto wetu wa Nyamugo. Bandugu, tusivote Bikwembe na tusivote Makayabo, tuvote mwenye atatusaidia. Anasema yeye haiko akuaidia, akikuaidia sai maake na anamaliza.
Ilipotimia mida ya saa 8, Mheshimiwa Sheikh Maimuna Ndofuso Mahmud alijielekeza katika kituo cha kujisajilisha huko maeneo ya Nyamugo, huku vile vile aliwakuta wananchi wengi wakimsubiri njiani hadi mlangoni, wakimsubiri mheshimiwa kwa shangwe na vigeregere. Walimpokea moja kwa moja. Alipokelewa na viongozi kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu za kwenda kujisajilisha. Akiwa ndani tayari katika ofisi za kujisajilisha, mheshimiwa akishindikizwa na mkewe. Baada ya kujisajili, mheshimiwa aliweza kuonana na viongozi wa shule STT Amani, huku akiweza kulipa deni la maji la miaka nenda rudi takriban dala 550. Ilikuwa ni shangwe na vigeregere, umma wa watu kufurahi. Mheshimiwa aliweza kuyajibu maswali ya waandishi wa habari na kumalizia vile vile tena na hamasa kwa wananchi wote wajiorodheshe kwa niaba ya kujiandalia uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Disemba mwakani.
Ndofuso bakozwa matata mikolo oyo.
100% Friganja na Papa Ndofuso. Tala public yango oyo. Nzambe na ngai ye Nyamugo nyonso 100% Shikot Papa Ndofuso.
Huu ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyokuwa ikiletwa kwenu na mimi Juma Jamali. Hii ni DUG TV1, Miski ya Roho. Tunavuma kwa kasi.